Mtazamaji, serikali ya waondoa maafisa ambao wanachunga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na kinara msaidizi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambaye ni Bi Martha Karua kwa sababu wameweza kuitisha maandamano ya duru ya tatu hapa nchini. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde kituoni cha Kenyan Media. Asante tena zaidi mtazamaji kwa kuweza kuchukua nafasi yako moja ukaweza kupiga subscription. Unajua ingekuwa ni makosa kama singeweza kukushukuru kwa sababu wewe ni mtu wa maana, ukaweza kuchukua nafasi yako ukapiga subscription na tena umeweza kurejea hapa hivi, tunaendelea kuhabarishana. Yule ambaye bado hajaweza kupiga subscription, tafadhali na kuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription kisha uweze kubonyeza kengele na utakuwa umejikatia tikiti mzuri kabisa ya kuweza kupata update zetu. Tafadhali karibu tuweze kuandamana. Mtazamaji, serikali ya Bwana Ruto imeweza kuamua kutumia vitisho ndiposa Baba Raila Amolo Odinga aweze kuacha maandamano hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji, nikiweza kukumbuka kipindi cha kampeni, alafu kipindi ambapo aliweza kuapishwa Bwana William Samoei Ruto. Kipindi cha kampeni alisema kwamba iwapo ataweza kuibuka mshindi, atataka serikali ambayo itakuwa ni upinzani ambao utakuwa unapiga serikali yake msasa. Baada ya kuweza kuchukua uongozi na akaweza kuapishwa, aliweza kusimama bayana na tisti, akaweza kusema kwamba hamna serikali ya nusu mkate, kwani anataka pawepo na upinzani mkali ambao utakuwa unanyorosha serikali yake. Na baba akaweza kuketi chini baada ya Ruto kuweza kumuibia kura, akaweza kuamua sasa ni ili aweze kuwasaidia Wakenya. Baba ameweza kuamua sasa, kama sikuweza kuibuka mshindi, kama sikuweza kutangazwa, wacha niweze kuamua kuwatetea Wakenya. Ameamua kuwatetea Wakenya, gharama ya maisha iweze kurudishwa chini, taxes ziweze kuondolewa, bajeti iweze kufanyiwa ukarabati. Na sasa hivi yule rais ambaye alikuwa anasema kwamba anataka upinzani mkali wa kuweza kupiga serikali yake msasa, kuweza kumulika pale ambapo serikali yake itaweza kwenda zegemege, ameweza kuamua kurecall back wale maafisa wa polisi wa serikali ambao wamekuwa assigned kwa kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na Martha Karua kuweza kuwachunga ndiposa waweze kuwauzia uoga waweze kuacha maandamano. Kikatiba, mrengo wa upinzani, wacha tu tuseme tu mrengo wa upinzani kwa sababu baba is people's president, yeye ndiye anamulika serikali, so tunasema mrengo wa upinzani kikatiba wanapaswa kupewa walinzi ambao wameweza kupewa. Baba apewe walinzi wake pamoja na Martha Karua aweze kupewa walinzi wake mpaka madereva. Umeona mtazamaji? So katiba inakubali waweze kupewa ulinzi. Kando na katiba kuhitaji hivyo kwamba baba ni kinara wa upinzani, serikali ama katiba ya Kenya pia inahitaji aliyekuwa waziri mkuu hapa nchini aweze kupewa ulinzi. So baba anaenjoy ulinzi. Umeona mtazamaji? Hao maafisa wote wa polisi ambao wameweza kupewa kinara wa muungano wa Azimio pamoja na msaidizi wake, sasa hivi wameweza kuondolewa kuweza kuwauzia uoga ndiposa waweze kuacha maandamano. Umeweza kuona mtazamaji, baba aliweza kutangaza kwamba mnamo siku ya Jumatano wiki ijayo, nadhani kwamba itakuwa tarehe 19 hapo, atakuwa anarejesha wafuasi wake kwenye maandamano ya duru ya tatu na yatakuwa makali zaidi. Umeona mtazamaji? So Bwana Ruto ameweza kusimama huu akiita Bwana Raila eti yule mtu wa kitendawili, ati yule mtu wa kutaka serikali nusu mkate. Baba ameweza kusimama tisti na kuweza kumwambia yeye hataki serikali ya nusu mkate.
Kile ambacho wanataka ni gharama ya maisha iweze kupunguzwa hapa nchini. Umeona mtazamaji? So maafisa hao wameweza kuondolewa naye waziri wa usalama wa ndani. Baba sasa hivi maybe maafisa wa polisi ambao ako nao ni wale ambao ameajiri, wale ambao analipa per month. Wa serikali wameweza kuondolewa. So Kithure Kindiki aliweza kusema kwamba the Interior CS Kithure Kindiki observed that the Azimio la Umoja One Kenya faction has failed to prove they will call peaceful demonstration. Nadhani kwamba tumekuwa tukizungumzia ili mtazamaji. Huyu Kindiki anasema kwamba baba hajawahi kuandaa maandamano ya hapa nchini ambayo ni ya amani. Ndio tunataka tu tusemezane ukweli mtazamaji. Wewe ukiweza kuangalia kati ya baba na serikali, nani ni mchokozi? Baba mliweza kuona juzi kipindi ambapo aliweza kufika Nairobi CBD bila serikali kujua, alikuwa ameenda kufanya rally huko. Rally yake ilikuwa ya amani, hakuna kukimbizana, ilikuwa ya amani. Akahutubia watu Nairobi CBD, akazunguka Nairobi, akafanya mikutano na wananchi mnamo siku ya Jumatatu wiki hii. Mweza kuona mtazamaji. So kipindi ambapo baba ameamua kuwarejesha wafuasi wake kwa barabara, maafisa wa polisi wanatumika kuweza kuwakimbiza wananchi na wananchi wakiwarushia mawe, so inageuka kusema kwamba sio maandamano ya amani. Umeona mtazamaji, hiyo ni Kithure Kindiki anasema hivyo. The latest protests were marred with violence that led to the loss of lives and the destruction of private property and the critical government infrastructure. Sasa huyu anasema eti kwamba eti maandamano yaliweza kujawa na maafa pamoja na kuweza kuibwa kwa mali. Si tuliona maafisa wa polisi juzi wakiiba gesi za Mkenya ambaye alikuwa anachapa kazi. Mkenya ambaye ameweza kutoa gasi zake hapo nje, ameweza kuzieka hata kama kuna maandamano, kuna yule ambaye atakuja kurefill gasi yake. Maafisa wa polisi wao wanakuja kuiba. Hiyo hawawezi wakazungumza, hiyo hawawezi wakazungumza. Wanazungumzia eti kwamba kulikuweko na violence, na tunaelewa kwamba Wakenya wanafanyanga maandamano ya amani hadi kile kipindi ambapo maafisa wa polisi wanaanza kuwakimbiza mtazamaji. Umeona mtazamaji? So Kindiki anasema kwamba stealing and destroying property, torching cars and we even saw others burning the national flag. We are not going to sit back and allow our country go back to destroyed. We will not want to care which politician is involved. We have said that there will no longer be protest and violence. Hadi sasa hivi mtazamaji, unajua kuna wale ambao wameweza kutiwa mbaroni. Tuliweza kuona gavana wa kaunti, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya aliweza kutiwa mbaroni na wengine kadhaa kadhaa. Sasa wanasema eti hawawezi wakakea ni kiongozi mgani, si wakamate baba kama wanataka, si wakamate baba kama wanataka. Hao wenye wanakamatwa sio ambao walikuwa wana arrange maandamano. Maandamano yaliweza kuarrangiwa na baba. Huwezi ukaniambia kwamba huyu Wycliffe Oparanya ako na umati ataweza kuambia sasa tuende maandamano waende. Kama wanataka si wakamate baba ndio watajua. Ha? Alafu Kithure Kindiki akaweza kumalizia eti kwamba Kindiki further hinted that recalling the government officers assigned from private security of the Azimio la Umoja wa Kenya leaders who will partake in the mass action protest. Unaweza kuona so maafisa wa polisi ambao wanachunga baba washaondolewa. Eti ndio ishara kwamba hawataki maandamano yaweze kufanyika hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji? Umeweza kuona. Sasa wacha nikuulize, katiba inasema peke yake kiongozi wa upinzani aweze kupewa ulinzi. Umeona mtazamaji, kiongozi wa upinzani aweze kupewa ulinzi. Na kipindi Rais William Samoei Ruto hivi juzi juzi aliweza kusema kwamba hataweza kumpea baba serikali ya nusu mkate kwa sababu anataka serikali ambayo inapigwa msasa. Anataka upinzani ambao uko imara. Haya basi, baba ameweza kumpea upinzani ambao uko stable, ambao unapiga serikali msasa, ambao unasema kwamba hiyo tax ambayo umeweza kupiga wananchi ni kubwa. Kwani mtazamaji, acha nikuulize tu, tusemezane ukweli, kazi ya upinzani ni nini? Ama mimi na wewe ndiye hatujui kazi ya upinzani ni nini? Si kazi ya upinzani ni kuwa watchdog ya serikali. Hapa penye wanafanyia Wakenya siku nzuri, wanakataa.
Hii gharama ya maisha yenye mnapandishia Wakenya, hilo hatutaki. Hii tax hii ni kubwa. Hii gharama ya maisha, hawa watu ambao ni employee ghost workers hatutaki. Wakenya ndio wataumia. Sio ndio serikali, si hiyo ndio kazi ya upinzani. So Bwana Ruto anataka penye upinzani utatulia, aweze kuongoza venye anataka, aweze kurudisha Kenya enzi za Moi ambapo hapakukuwepo na upinzani. Unaenda kupiga kelele tu kidogo hivi, unaenda kuandamana kidogo hivi unakamatwa. Si yeye peke yake ndiye alikuwa anasema kwamba anataka serikali ya upinzani iweze kuwa imara, anataka serikali ambayo iko na upinzani yenye inapigwa msasa kabisa. Haya basi, baba ameweza kumpea. Mbona anamnyang'anya maafisa wake wa polisi? Mbona anamnyang'anya kama sio kutumia afisi yake ya urais vibaya? Sasa wanamtishia baba eti oh, wamechukua maandamano, wamechukua maafisa wa polisi, oh ndio hawatakuwa wanaandaa maandamano hapa nchini. Maandamano yataandaliwa hadi kipindi Bwana Ruto ataamua kushuka chini, kushusha kiburi ili Wakenya waweze kusikilizwa. So mtazamaji, wazo lako ni lipi baada ya maafisa ambao wanachunga Raila, Martha Karua kuweza kuondolewa kwa kile ambacho wanasema kwamba eti baba anaandaa maandamano hapa nchini, na tunaelewa kwamba kazi ya upinzani ni kuweza kukaa watchdog ya serikali, kuweza kuimulika kabisa. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni, uweze kutuambia, je, huu unaona hii ni vitisho ama huu unaona kwamba kuna njama inapangwa hapa? Kuna njama inapangwa hapa, sema nasi. Na kile ambacho nakuomba tuzidi kupiga signature. Kimbia kwenye page ya Baba upande wa Facebook ama Twitter, kuna link imeweza kuwekwa hapa hivyo, tumechoka.com, unakimbia tu alafu unapiga signature kisha unatulia mtazamaji, na usikose kupiga subscription kisha uweze kucomment kutoka kwa eneo ambalo unatutizama kutoka kwalo, ili tuweze kuona penye kituo chetu kimeweza kufika. Jina langu ni Mr. Eagle 8.